Hivi Babu Owino. Babu Owino, kitu ya kwanza wacha tukuambie, propaganda zenye unatengeneza na PR zenye unatutengenezea sisi kama Wakenya tumechanuka, na sisi tumeshajua vizuri wewe ni project ya Wakikuyu. Then kitu unanishangaza wewe, unaenda unakaa tu kwa ofisi yako ama unakaa kule Kileleshwa, unakaa chini unafikiria naweza tumia wakina nani waingie kwa bunge la mwananchi, waende waanze kupiga PR zako wakisema vile wewe unaweza kuwa kingpin, vile wewe unaweza chukua gavana Nairobi. Ati wewe unawapatia ngiri 3 ama unawapatia ngiri 4 ama unawapatia sijui ngiri pesa ngapi, alafu unakuja wakuja watupigia hapa nini mashairi zao. Babu Owino, nataka kuambia leo kitu moja. Unasema uko na degree, umesomea degree, wewe ni lawyer, sijui wewe ni nini umesoma. Na kwa ukweli nataka kuambia hivi, sasa hivi wakikuchukua nao watu wako wenye umelipia nyumba miezi 3, unawalipia nyumba, wanakuja wanakupigia hapa PR. Hao ni majokopai tu, hawajielewi, hawana network, hawajielewi. Juzi niliona wakipiga hapa PR ingine ati Uhuru Kenyatta akuwe kingpin wao Mount Kenya. Leo hii ndio tena wamekuja kuanza umewalipia nyumba, jumuiya ilikuwa imeisha tena, sasa ndio wamerudi kutupumbaza sisi wajinga. Uangalie video yangu vizuri uone kama nasimamanga na watu wakinishangilia huko. Nasimamanga nikiwa solo peke yangu. Hakuna siku nitakuja kukuambia we ni mtu mzuri na we mwenyewe ni mbaya. Nataka kuambia kitu moja, wale watu wenye wanasifu Babu Owino. Chukua Babu Owino na uchukue Sifuna uwasimamishe pale. Uangalie vile Sifuna anapiga siasa yake na zile point anaongea, na ukuje uchukue Babu Owino mwambie anza kuongea kama vitu ameandika sasa, amejaribu kugramu na zinapotea. Akiongea akiona zinapotea, anaanza kuambia vijana, hadi vijana ria, vijana tibini, vijana sijui tialala, ndio tena akumbuke ile kitu yenye alikuwa anataka kuongea ingine. Halafu mnatuambia yeye amesoma ako na degree. Sifuna amesoma pia Nairobi University. Sifuna si hata kusomea Nairobi University, pia amesoma huko, ako na akili na anajua kitu yenye anaongea. Ndio kwa sababu uliona mzee alimweka hapa na hapa mpaka mzee ameenda kwa kaburi akijua nimeacha sasa kijana shupavu anaitwa Sifuna. Wacha hii PR yenye unalipia watu nyumba alafu unawapatia 2000 at shopping ya mwisho wa mwezi, mpaka mtu hataki kwenda kufanya kazi. Ukimtumia 2,000 anaenda kutafuta malaya. Akishakula nini, wakishakula ile 2,000 wanarudi kwa media, wanatafuta kiongozi mwingine. Alafu wewe unasema ati uko na watu wanakupigania hapa kwa bunge, ati wakuandie, ati wakupigania wakisema wewe ukuwe kingpin, ukuwe governor. My friend, hii governor ya Nairobi usicheze, usicheze hata kingpin usicheze. Usifikirie kingpin inachukuliwa na magunzi, usifikirie kingpin inachukuliwa kulipia mtu rent. Raila Amolo Odinga alichukua kingpin kulingana na ile usema alikuwa anaongea. Hata ile wakati babaka wakibuni chama, alijua hii chama kuna mahali itaumiza Wakenya, alienda kumkataza mbele yake. Babake akamwambia vizuri, wewe na wewe unanipinga pia wewe mtoto wangu. Hapo ndio ujinga tukaanza kujiweka kwa akili, hata alilaani Raila, si kumlaani. Kitu ya pili, kama unataka kuwa kingpin ama unataka kuwa governor, fanya hivi. Kitu ya pili kwa kingpin, jishike, jipeleke Kamiti, uende uweke kwa room yenye haina mwangaza, ni giza tupu, na hapo kuna ice. Ukae mwaka mmoja, hata usikae mwaka mmoja, ukae tu mwezi mmoja. Ukitoka hapo ukifaulu, kuja waambie Wajaluo nataka kingpin, nimefaulu. Hiyo ndio mtihani ya kwanza. Mtihani ya pili, gavana, ukuje uniambie mimi kama mtu mwenye anatembea hii Lower Savannah, uniambie ni shule ngapi zenye ziko hapa Lower Savannah, uniambie ni shule gani ya serikali iko hapa Lower Savannah. Ukishaniambia uniambie ni barabara ngapi umejenga. Unajua ni kwa sababu gani nasema hivyo? Kenya News TV. Unakuja unapata Babu Owino alitudanganya ile barabara kutoka 17 mpaka hapa Riverbank anaitengeneza, alishindwa kuitengeneza, si ndio? Ruto kukuja kusema anaitengeneza, alikuja akigawa hapa basari yenye anagawanga mwaka, anaenda anakaa tena anarudi anagawa. Kakuja akawaambia ati Ruto anawadanganya sijui nini nini, hiyo ndio barabara anaweza tengeneza. Na yeye mwenyewe ukimuuliza ulitengeneza barabara gani, hakuna. Ukiangalia hii barabara kwenda hivi, hii ni wakina Uhuru ndio walitengeneza. Na ukikuja kwa ukweli, tuseme ukweli, Babu Owino kuwa mbunge hii tamu ya pili hii aliiba. Tamu ya kwanza Babu Owino alipita, tamu ya pili aliiba, hakupita. Hiyo ni ukweli.
So huwezi ukanidanganya Babu Owino anaweza simama kama na Nairobi kama ameshindwa na kaeneo kama haka. Twende tu sincerely, aka kaeneo kama haka atawezana na Nairobi? Na Nairobi ni kubwa, atawezana nayo? Sasa ile analia Sakaja hajafanya kazi, yeye inafaa ajiulize, na mimi Lower Savannah ndio mahali watu wanatoka wananipigia kura, ni nini nimefanya huko? Alafu ukisema unapata mafala ameshindwa kwenda kazi, watu sasa wanatamani kazi, ameshindwa kwenda kwa ofisi ya Babu Owino, ambie Babu Owino tunataka kazi, tutafutie kazi. Kazi yao ni kutembea tu, kutembea tembea, wakilipiwa nyumba, maisha inasonga mbele, maisha inasonga. Ukimuuliza maneno na geti ya kampuni inakaa aje, ajui. Ukimuuliza mwisho ati salary mtu anapata aje, ajui. Ajui. Hata ukimuuliza kwa kampuni kuna kuanga na auditor na buyer, ajui. Yeye anajua tu kampuni ziko, anajua tu Wakenya wanapata mshahara, lakini ajui Wakenya wanapata aje mshahara. Juu yeye amefocus alipiwe rent, lakini hajafocus mwisho wa mwezi kwa kampuni kuna mtu anapata pesa. Hiyo ndio shida inafanya sisi vijana, mheshimiwa anakuja na kubrand, anakuambia nifanyie hivi, mimi nitakwenda kulipia nyumba. Wewe nikuulize, wewe unaweza kubali mtu akulipie nyumba ya 3000 akupatie shopping ya 2000 alafu wewe uendelee tu kumpigia nini baadaye kumwambia nataka kazi? Enda uangalie Babu Owino, hii ni Jacaranda ndio hii. Ruto akasema nataka kwenda hapa nini, alikuja akaanza kupiga vita mtu mwenye hataki maendeleo, akaanza kusema sijui Ruto anataka kuchukua uwanja, anataka kufanya nini. Mtu kama huyo, mheshimiwa kama huyo anataka maendeleo kweli? Na je, akipatiwa Nairobi ataiendelea? Hapa kuna kitu Babu Owino atafanya? Mimi vitu zinashanganga ati mheshimiwa ikifika wakati wa kura ananunua maisha yako. Miaka 5 amenunua maisha yako, miaka 5 na 200 unapatiwa 200 kwa 5 years. Babu Owino amenunua maisha ya watu na 10 years, amenunua maisha ya watu na 200 amemaliza, ndio yeye anataka kwenda kununua maisha ya watu tena na miaka ingine 5 hapa nini governor, alafu arudi aende Siaya Nyanza, anasema anataka kingpin anunue maisha ya Wajaluo. Miaka nenda miaka rudi, anafikiri Raila Amolo Odinga alikuwa anatumia Wajaluo hivi. Raila Amolo Odinga angechukua pesa yako ati ndio angekupatia pesa ndio mkampeni. Yeye alikuwa na usemi. Babu Owino ako na usemi gani? Yenye anaweza ongea ndio watu wamsikie. Kitu naambia Babu Owino, narudia, wacha kulipa hapa watu pesa wakuja hapa kwa bunge kuanza kubrangi watu. Wewe unawapatia pesa, wanakuja wanataka wakusifu kutoka asubuhi, mtu anaongea mpaka mate inaisha, ati Babu Owino ametoka jangwani. Jangwani gani? Mtu mwenye alitoka jangwani mwenye tunaweza sema ni Raila Amolo Odinga, alitoka huko na akakomboa hii nchi. Wewe umetoka jangwani gani? Wewe umetoka Nairobi University ukiwa na pesa, umekuja umeng'ang'ana, umeiba iba, iba kidogo CDF umeiba. Sasa una brangi hapa watu, sio wachukue wapeleke kule Dono mwaishi huko. Sasa wanaishi hapa kwa kasingo room, nyumba zenyewe ni chafu, alafu wanasifu Babu Owino, Babu Owino, Babu Owino, Babu Owino, Babu Owino. Bwana, mimi nasema hivi Babu Owino, mimi nakwambia nikirudia, hii ujinga yenye unachukua pesa ukilipa hapa watu ati wakuja wa kuimba hapa kingpin, sijui gavana, hiyo ni ujinga. Hakuna mahali unaenda wewe, umeshaisha hivyo, umeshaisha hivyo, kama kondom imetumika mafuta ikaisha ndani, umeisha hivyo. Kwanza, kitu ya kwanza hujaheshimu wabunge wa Nyanza, magavana wa viongozi wa Nyanza huku waheshimu, ukakuja the matter what, hukuheshimu hata Raila Amolo Odinga. Halafu sasa unakuja unabranga hapa wale watu wenye wametusi Raila mwenyewe wakamtusi, sasa ndio unabranga na pesa ati wakuja wamsifu hapa. Saa zingine Wajaluo, mimi nataka kuwaambia msikubali mtu akuje kuwabeba ujinga. Unajua Mjaluo piwa akiwa kingpin, huyo ni mzungu already. Huyo anakuanga mzungu already, Kiingereza na jamii yake. Kumbuka Raila Amolo Odinga ni Mjaluo versus Mluya. Yaani yeye alichukua damu kidogo ya Waluya akaongeza ndani. Unajua Raila, nyinyi Wajaluo mnaweza jisifu, nikimalizia, mnaweza jisifu, mnaweza sema mko na huzuni. Sisi Waluya ndio tumebaki na huzuni, mkumbuke hivyo. Juu tukipiga kura tulikuwa tunapiga kwa ODM kila saa. Sasa hii Raila ameondoka, tunashindwa ni nani? Natembeya hajatuambia anasimama. Ndio Simba sasa hii tunaona inaguruma kule Western. Tujashindwa kama anatuambia atasimama, ningempigia kura. Lakini Kingpin Waluo Nyanza na Western alikuwa ni momo, lakini Babu Owino ukweli wewe pia tu watu rent wakikubrangi walishasema kwa media hapa Ati wao kingpin wao ni Uhuru Kenyatta. Na ni watu wenye wanakupigia simu ati kiongozi, nyumba tunataka kulipa, unatuma pesa kabla end month umeshawalipia nyumba. So Babu Owino nakuambia hivi, hiyo ujinga, kaa chini ujifikirie, wacha kutumia pesa ati watu wakuja kukusifu. Watakusifu hapa kwa bunge, lakini huku nje watakusifu. Huku nje kumewaka moto, kimeumana. Muredi atakuja achukua hapa, maendeleo itafanywa. Mejja Donk ndio yeye amefanya maendeleo Kayole huku Kayole Center. Sasa wewe hakuna kitu umefanya, alafu unatupigia hapa mdomo. Muredi akuja achukue kiti hapa, ama kuna mbunge mwingine akuja achukue aendeleze Embakasi East. Hatutaki brangi ya watu kubrangiwa na Babu Owino. Tumechoka na brangi za Babu Owino. Babu Owino amekuwa mtu kubrang CDF kidogo imeshamfanya, ndio kwa sababu alikuwa analia Raila, kumbe Raila akikufa alikuwa anajua Babu Owino anaiba na hii CDF, ndio kwa sababu alikuwa anampinga. Lakini tunasema this round Babu Owino hakuna kitu unaweza, hata ukianguka gavana hapa Nairobi, hata usimame MCA hapa ni Embakasi East, hata usimame MCA hata hapa Lower Savannah, hakuna mtu atakupatia hata kura yako hata moja. Asante.